لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على هذا النبي الأمين المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatuna budi kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye jaana bikitabin kashamsi fi duhaha, ametujia na Qur'an, kitabu ambacho kana kwamba kipo katika ule wakati wa jua linapochomoza na kunyanyuka kidogo, wakati wa duha, wakati ambao kila jambo linakuwa linaonekana. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyekuja na kutoa nuru ya Uislamu baada ya kuwa ulimwengu unakiza. Ndugu zangu Waislamu, ujumbe wetu wa leo utabebwa na anwani isemayo hurmatul ya'si fil Islam, uharamu wa kukata tamaa, uharamu wa kukata tamaa katika Uislamu. Uislamu unaharamisha Muislamu kukata tamaa. Sawa sawa alikuwa ni mfanya biashara, sawa sawa alikuwa ni mfanyakazi wa kujiajiri au wa kuajiriwa, sawa sawa alikuwa na tatizo la kupata kizazi, asikate tamaa, asiseme mimi nishatafuta sana pesa lakini sijapata basi tena. Uislamu unaharamisha Muislamu kuwa na tabia ya kukata tamaa. Au mtu alikuwa anasoma, amesoma mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, kila akisoma hana anachokielewa. Aliyesoma nao ashafika vyuo vikuu, yeye kaishia darasa la saba. Asikate tamaa, asikate tamaa kwa sababu eti ana umri mkubwa, hawezi akasoma, hawezi akatafuta mali. Uislamu unatukataza kuwa na tabia ya kukata tamaa. Mtu alikuwa na pesa, alikuwa na harakati zake za kutafuta mali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mtihani akafilisika. Asikate tamaa, akaona madama nimefilisika basi. Uislamu Unatukataza kukata tamaa, na hatima ya kukata tamaa mara nyingi inakuwa ni mtu kujidhuru. Kama alifilisika na akakata tamaa, ataamua kujiua, jambo ambalo Uislamu umeharamisha. Kama alioa na mke wake akawa hana kizazi akakata tamaa, atapata hasara ya kumwacha mke hali ya kuwa anampenda. Ndio maana Uislamu ukatukataza Muislamu asikate tamaa. Sasa ili khutba hii iwe na misingi sahihi, turudi kwa Nabiyullah Yaqub alayhi salatu wassalam. Nabiyullah Yaqub, mtoto wa Nabiyullah Ishaqa alayhima wa ala al-anbiya'i alayhim salatu wassalam. Nabii Yaqubu ilimfika mitihani. Mtihani wa kwanza ulikuwa ni wa kupotelewa na mwanawe kipenzi Yusuf alayhi salatu wassalam. Yusuf alichukuliwa na ndugu zake, wakaondoka naye porini, wakamtia ndani ya kisima. Waliporudi kwa baba yao wakamwambia, ya abana inna dhahabna nastabiqu watarakna Yusufa inda mata'ina fa akalahu dhi'b. Baba, sisi tulikwenda tukawa tunakimbia, tunashindana, tunafanya mazoezi. Ghafla huku nyuma Yusufu, kwa sababu tulimuacha katika mizigo alinde, akaja mbwa mwitu akambeba akamla. Mzee Yaqub, kwa sababu yeye ni nabii wa Allah, akaelewa kilichojiri kwamba huyu mtoto ndugu zake wamemfanyia ubaya, wameamua kumtia ndani ya kisima, na baadaye wakaamua kumuuza. Washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'dudatin wa kanu fihi min az-zahidin. Sasa mwisho, na ndiyo mahali shahidi ya khutba yetu, Nabiyullah Yusuf alayhi salatu wassalam, baada ya misukosuko mingi iliyomfika, anakuja kuwa yeye ndiye khazainul ardh, ndiye msimamizi na mtunza hazina wa ghala la chakula la nchi ya Misri, na yeye ndiye ambaye atakayegawa chakula kulingana na mahitaji ya watu. Wameenda ndugu zake Yusuf alayhi salam kufata chakula Misri, akawaona, akawajua hawa ndiyo wale ndugu zangu walionifanyia ubaya. Akawapa chakula na akawaambia, kesho na siku nyingine mkija, njooni na yule ndugu yenu Binyamin. Yusuf alikuwa na mdogo wake wa baba mmoja mama mmoja anaitwa Binyamin, njooni naye huyu. Walipokwenda mara ya pili, Yusufu akaamua kubaki na ndugu yake huyu Misri, lakini kwa njama ya kumsingizia ameiba. Akatengenezwa mpango wa kuonekana Binyamin ameiba chombo cha kupimia chakula, akalazimika abaki. Sasa waliporudi na kumueleza baba yao mzee Yaqubu alayhi salatu wassalam, aliwaambia, vijana wangu, pamoja na yote nendeni mkawatafute ndugu zenu. Yusuf kapotea, Binyamin naye kapewa tuhuma ya wizi, msikate tamaa, nendeni mkawatafute ndugu zenu. Sayyidina Yaqubu aliwaambia watoto wake, innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi wa la tayasu min rauhillah innahu la yayasu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Nabii Yaqub alayhi salatu wassalam ilimpata husni kama ilivyokuwa kwa mwanadamu linapomfika tatizo. Yusuf kapotea, Binyamin naye amepotea, Lakini hakukata tamaa mzee Yaqub, na huzuni yake aliyokuwa nayo akaielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innama ashku bathi wa huzni ila Allah, huzni yangu, masikitiko yangu ninayaelekeza kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, na mimi ninajua kwa Mwenyezi Mungu yale ambayo nyinyi hamuyajui. Sasa ninachosema, idhhabu fatahassasu min Yusuf, nendeni mkamtafute ndugu yenu Yusuf. Sayyidina Yaqub alayhi salam wakati anayasema haya, ishapita zaidi ya miaka 7, Yusufu hajulikani. Lakini agizo la Sayyidina Yusuf, la Sayyidina Yaqub kwa watoto wake, anawaambia idhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi, nendeni mkamtafute Yusuf na ndugu yake. Msikate tamaa. Usikate tamaa eti kwa sababu miaka mingi imepita sijafanikiwa katika maisha. Usikate tamaa. Innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Ya bunayya idhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi wa la tayasu min rauhillah. Musikate tamaa na rehma ya Allah. Ar-rauh ar-rahma. Musikate tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu hapaswi kukata tamaa akaona mimi sasa nimetafuta sana, naumwa miaka mingi ninajitibia lakini siponi. Asikate tamaa, kwa sababu maradhi yametoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiye atakayeyaondoa maradhi. Shairi mmoja anasema, ya sahibal ham innal hamma munfarijun abshir bi khairin fa innal farij Allah. Ya sahibal hammi, mwenye matatizo. Alham ni huzni, alham msongo wa mawazo. Mtu ukafikwa na matatizo, kaangaika kuyatatua lakini hayaondoki. Kafikwa na ufakiri na faqa, hali ngumu ya maisha, kila akitafuta namna ya kuondoa hali ngumu ya maisha haiondoki. Wengine hufika pahala hujinyonga, waamua bora wafe. Lakini sasa unajinyonga huko unakokwenda unakujua. Ya sahib alham, ewe mwenye matatizo, innal hamma munfariju, matatizo yanamalizika, yanapata njia, yanapata faraja. Abshir bi khairin fa innal farij Allah, pokea bishara ya kheri kwa sababu anayetoa faraja baada ya matatizo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Al-yasu yaq'udu ahyanan bi sahibihi, kukata tamaa kunamalizika wakati mwingine kwa yule mwenye kukata tamaa. Mtu anapokuwa amekata tamaa, hatima yake anajikuta inatokea faraja sehemu ambayo haijulikani, lakini kwa sharti la kumcha Allah tabaraka wa taala. Faraja haiji tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yule atakayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atamtolea pahala pa kutokea. Makhraja ni mtu amefikwa na matatizo, hajui namna ya kuyatatua. Kwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anampa faraja. Abshir bi khairin fa innal farija Allahu al-ya'su yaq'udu ahyanan bi sahibihi la tayasanna fa innal kafi Allah. Husni, kukata tamaa wakati mwingine kunamalizika kwa yule aliyekata tamaa. La tayasanna, usikate tamaa, fa innal kafi Allah, Allah ndiye mwenye kutosheleza waja. Wewe ukijikuta una matatizo, unatakiwa umuangalie mwenzako ana matatizo makubwa zaidi kuliko wewe. Allahu yuhdithu ba'da al-usri maisara, Mwenyezi Mungu huleta baada ya uzito huleta wepesi. Unaweza ukaishi na mke miaka 10 hana kizazi, hapati watoto. Unafika pahala unaamua kumwacha.
Anakwenda kuolewa na mtu mwingine, wanateremka watoto 10, 15, 20. Allahu yuhdithu ba'da al-usri maisara la tajza'anna fa innal mani'a Allah. Usihuzunike, anayezuia huzni ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an namna Nabiyullah Yaqub alayhi salatu wassalam alipowakataza watoto wake wasiwe na tabia ya kukata tamaa. Na hili ni tatizo tunazunguka nalo, tunaishi nalo katika maisha yetu. Unaweza ukamuona Muislamu anaabudu, alhamdulillah, fanya ibada, lakini amekata tamaa katika maisha. Mimi bana tena nimeamua kubaki msikitini tu, masala ya kidunia, maisha yamenishinda. Yanakushinda kwa sababu ya takwa, yanakushinda kwa sababu umekata tamaa, unaona kwamba huwezi ukapambana na kuyapata maisha. Kama kwa maana ya takwa sawa, lakini bado takwa hiyo itakuwa ni naqis, kwa sababu jumla ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutoa zaka, kutoa sadaka. Wewe ukiamua ubaki msikitini tu, lini utatoa sadaka? Lini utatoa zaka? Lini utakwenda hija? Lini utasaidia mayatima? Na ndiyo maana tunasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kabisa. Ukisoma katika suratu Zumar aya ya 53, anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a inna Allaha innahu huwal ghafurur rahim. Ulama tafsir aya hii wanaiita ayatur raja, aya yenye kuleta matarajio, aya ambayo inayoondoa masikitiko, inayoondoa kukata tamaa kwa yule mtu ambaye yeye anaiangalia anaona mimi nimemwasi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa haya madhambi niliyokuwa nayo, basi Mwenyezi Mungu hanisamehi tena. Anaamua kuendelea na maasi kwa sababu tu amekata tamaa ya kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam atueleze, qul ya ibadiya alladhina asrafu. Israf ni kutumia kitu hovyo. Mfano, umepata leo shilingi milioni 1, mpaka inafika usiku au inafika kesho milioni 1 imemalizika. Hii ni israf. Umenunua suruali, umenunua t-shirt, umenunua viatu pea 5, umenunua simu 3. Hii ni israf. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul ya ibadi alladhina asrafu, sema Muhammad kuwaambia wale waja wangu waliovuruga, walioharibu, waliotumia vibaya maisha yao na kumuasi Allah tabaraka wa Ta'ala, la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na rehma iliyokusudiwa hapa, musikate tamaa na msamaha wa Mwenyezi Mungu. Ukaona mimi tena Allah hanisamehi, mimi tena siswali kwa sababu nina miaka 50 sasa sijawahi kuswali hata siku moja, siswali tena. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma ya Allah. Na hii pia inataka kutuambia ni haramu kwa Muislamu kumkatisha tamaa Muislamu mwenzake, sawa sawa na ile hadithi iliyokuja kule katika Riyadhus Salihin, kitabu cha al-Imam an-Nawawi, cha yule bwana aliyeua watu 99, akafika pahala akaamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaenda akamkuta mmoja katika wafanya ibada wa Bani Israili, akamuuliza, bwana, mimi nishaua watu 99, hivi kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanisamehe mimi? Yule kwa sababu alikuwa ni jahil, mjinga, hajasoma dini, hana alijualo, akamwambia wewe Mungu akusamehe, ushaua watu 99? Hapana, roho 99 umeziondoa bwana duniani, Mungu akusamehe. Yule bwana akaona kwa vile Mungu hanisamehi basi sina sababu na wewe kukuacha, akampiga na yule upanga akamuua mtu wa 100.
Lakini huyu alikufa kwa sababu ya ujinga wake. Wewe unatoa fatwa wakati hujui kitu bwana. Qur'ani inatuambia fasalu ahla dhikri. Umeulizwa jambo hulijui, sasa mimi silifahamu, kawatafute wanaojua. Lakini kwa sababu alijifanya anajua, akatoa fatwa kwamba wewe usamehewi, akamuua. Akaenda yule bwana akafika pahala, akakutana na alim, akakutana na mwanachuoni, akamuuliza, mimi nishaua watu 100, je, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atanisamehe? Akamwambia, watu 100 nini bwana? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote, isipokuwa cha kufanya sasa wewe huko unakoishi toka huko, nenda katika mji fulani. Na alimwambia hivi kwa sababu tendo la kuua watu 100 ni dalili kwamba eneo analoishi watu wake ni waovu. Hata leo dunia yetu hii, mtu anajifakharisha, mimi usinione hivi, mimi nishatembea na wanawake 100, basi ujue kwamba hiyo jamii anayoishi watu wake waovu. Kujifakharisha huku kunakuja kwa sababu jamii inayomzunguka watu wake waovu. Kama vile unavyomuona mtu haikumpita sala fajiri, dhuhuri, alasri, magharibi, isha mwaka mzima, dalili kwamba eneo analoishi watu wake wengi ni waheri. Kwa sababu mwanadamu anaambatana na watu kulingana na mazingira anayoishi. Akamwambia nenda mji fulani utawakuta watu kaishi huko. Basi yule bwana akarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa anakwenda katika mji aliyoelekezwa. Kufika njiani umauti ukamdiriki. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akapeleka malaika wawili, malaika wa adhab na malaika wa rahma. Malaika wa adhabu anasema huyu ni mtu wangu, kashaua watu 100. Malaika wa rahma anasema hapana, huyu ni mtu wangu, huyu alikuwa anaelekea mji fulani, tayari asharudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi inasema Mwenyezi Mungu akawaambia malaika, pimeni kutoka huko alikotoka na anakoelekea. Ikiwa anakoelekea ni karibu, basi huyo malaika wa rahma amchukue, na kama ni mbali, basi itakuwa bado ni mtu ambaye ana makosa, na huyu malaika wa adhabu ndiyo mtu wake. Nachokusudia kusema kitu gani? Kukata tamaa. Vijana wa Kiislamu, muna muda na fursa ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukadhania mimi nishafanya sana usela, nishakuwa muuni sana. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote, si wa shirki. Ukiondoa shirki tu, shirki haina msamaha. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Shirki peke yake hii haina msamaha. Ukimshirikisha Mwenyezi Mungu ukaamua kurtadi. Kuna kisa kimoja, bwana mmoja alifariki akawaambia watu, mimi nikifa sitaki kuzua Kiislamu, sitaki sijui nioshwe, niswaliwe na hivi na hivi. Dhambi hii Mungu hamsamehi mtu, kwa sababu wewe umeukataa Uislamu, umemuona Mwenyezi Mungu hana nafasi kwako. Kwa hiyo dhambi kubwa kabisa isiyosamehewa ni ashirku billah, kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mwingine wa kuabudiwa. Na hili leo limeenea sana. Mtu hawezi akafanya majambo yake mpaka awe na hirizi mfukoni, ndo anaiamini kwamba bila ya hii mimi siendi, siishi. Hapana, elekea kwa Mwenyezi Mungu, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, sema Muhammad kuwaambia waja wangu walioharibu, la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma ya Allah, musikate tamaa na msamaha wa Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anasamehe dhambi zote. Na wanasema aya hii iliteremka kwa watu fulani. Hawa walikuwa wamemuasi na walikuwa washirikina, wakataka kusilimu. Sasa wakawa wanajiuliza, hivi mimi sisi tuingie katika Uislamu? Tumeua nyuma huko, tumemshirikisha Mwenyezi Mungu, tumedhulumu mali za watu, kweli sisi tukiingia katika Uislamu Mwenyezi Mungu atatukubali? Ndipo ikateremka aya hii, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Allah Ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa kurahamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nawahusia na kuihusia nafsi yangu, tuwe na tabia ya kutarajia rehma ya Allah, lakini tusitarajie rehma ya Allah maneno matupu. Ni lazima tutekeleze amali njema. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tumalize khutba yetu inayoelezea uharamu wa kukata tamaa katika Uislamu. Kama tulivyosema, tunatarajia na tunahitaji kutarajia rehma za Allah, lakini rehma za Allah hazipatikani isipokuwa kwa kujipamba na sifa ya matendo mema. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo karibu mno kwa watenda mema. Usije ukayang'ang'ania madhambi ukasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Yaghfiru dhunuba jamia vipi? Una amali gani za kheri ambazo unazozifanya? Ni lazima uyafanye matendo ya kheri, ni lazima uyatende matendo ya kheri. Lakini la pili, hata katika huko kushikwa na matatizo ambako Muislamu hatakiwi kukata tamaa, lazima muda wake mwingi ajikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam mara nyingi alikuwa akiomba, Allahumma ij'al lana min kulli dhiqin faraja wa kulli hammin wa bala'in makhraja. Allahumma ja'al lana min kulli dhiqin faraja, Mwenyezi Mungu tujalie kila matatizo, kila dhiki ya maisha tupe faraja. Tusiwe na ile tabia ya kudhania kwamba maisha na mambo tunayapeleka kwa akili zetu. Mshairi anasema, lau anna al-arzaqa ta'ati min al-hija la halakat al-bahaim bi jahlihinna, kama hizi riziki zingelikuwa zinakuja kwa akili ya mtu na ujanja wake na mipango yake, wanyama wangeliangamia, wanyama wangelikufa, kwa sababu wanyama hawana ujanja wowote, hawajasoma, hawajakaa darasani. Hii ina maana kwamba mambo yote yapo katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukifanikiwa usidhanie umefanikiwa kwa ujanja wako, na wewe ukiona hujafanikiwa usidhanie kwamba Mwenyezi Mungu hajakupenda. Yeye ndiyo muqallibal qulub, muqallibul umur. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ndiyo anayeyageuza mambo, kwa sababu kama ingelikuwa akili ndiyo sababu ya mtu kupata, Karuni asingedidimizwa chini ya ardhi. Karuni alikuwa anajitamba akimwambia Nabii Yusuf, Nabii Musa na wafuasi wake, innama utituhu ala ilmin indi, mimi nimepata mali hizi kwa akili yangu na ujanja wangu na hivi na hivi. Anawacheka watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumjibu kwa maneno, alimjibu kwa matendo. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, tulimdidimiza yeye na nyumba yake chini ya ardhi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, rehma ya Allah inapatikana kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maendeleo hayaji kwa kumuasi Allah. Maendeleo na mafanikio hayaji kwa kumuasi Allah. Na unaweza ukaona dunia imestawi kwako kwa kumuasi Allah, lakini baada ya muda inanyauka kwa sababu tu wewe umekufuru neema ya Allah. Sawa sawa na wale watu wa Makka ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapelekea njaa kwa sababu tu ya kukufuru neema za Allah. Daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innah yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah Faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasna'un. Ala wasallu ala imamil muttaqin. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin. Warda an sahabati rasulillahi ridwanullahi alayhim ajma'in. Allahumma ighfir al-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر وأقم الصلاة.